Hatukusikizanga Uhuru because tulikuwa tunaona ni venye tu wamekosana, labda mambo zao za macontract huko. Najua kuna wakati wanaweza kosaniana, hata huwezi jua kama wamekosaniana bibi, vitu kaa hizo.
Wewe mtu kama mtu wa Mount Kenya, au unafeel ni nini yenye Uhuru hakuambia vizuri ni muweze kuelewa Ruto?
Mimi kitu yenye na feel Uhuru hakukujanga akatupatia ile mfano ile ya zaidi, akatuambia huyu mtu ni ngozi tu amevalia ya kondoo. Hakukujanga akatuambia kitu kaa hiyo, because venye angekuja atuelezee huyu mtu ni ule mtu mnyama mbaya, kuna venye nafai ni nini, unaona vitu kaa hizo. Kuna venye akuja akatuelezea akatuambia Ruto ni mtu mbaya zaidi. Yeye alikuja tu akatuambia msichague huyu mtu, nichagulieni mzee. Kama ulikuwa the plurality ukasikianga venye speech zake aliongea. Hata wakati wa Nyeri, hii wakati wa wenye watu wanasemanga tuliendanga tukakula mchele.
Mchele.
Hizo vitu, hiyo siku hata aliongeanga akiona machungu sana. Mimi vitu zenye ziko hapo mostly Uhuru hata kuongeanga hapo. Hiyo alikuwa ongee kitu yenye wamekosaniana na Ruto, lakini hakuongeanga. Yeye tu alikuja akatuambia, mimi nataka mchague mzee, msichague mtu mwingine. Sijasikia kitu yoyote, mimi nataka tu mnichagulie mzee, mzee peke yake.
Hebu nyi kama watu wa Mount Kenya, leo hii Raila akawakujia, mtamchagua?
Hata tunaweza mchagua mapema asubuhi.
Aje? Najiita kwa very surprise sana kwa Wakenya.
Kwa hiyo I think it will be a surprise because saizi hatutaki mambo ya kuenda na wave venye tulikuwa tunaenda na, because tulienda na wave na unaona kenye imetufanya.
Yes.
Na alafu kitu ingine yenye nimekuja kurealize, without a chama mnaweza teswa sana bila chama yenu. Hizo ndio vitu zenye nimeona zinatuuma sana. Raila tu akiweza kuja saizi ya kwa back, we are gonna amchagua tu.
Do you think 2027 mnaweza recover?
Kurecover
Mnaweza toa Ruto kwenye kiti without mzee?
Without mzee tunaweza itoboa, lakini labda tu mzee, kuna ile backup yenye unajuanga anakuanga nayo ile kiasi, kuna venye anaweza kama tupush nayo through, but saizi tuko backup yenye tuko nao tu yenye tunaona ni ya Wakamba, lakini saizi mzee tu kitu yenye tunaomba hata akienda UN, sijui ni UN ama ni nini huko akiweza enda, mimi mosi tunaomba tu aanguke.
Yeah,
Mosi ikawa saizi mimi kama Mkikuyu
yeah. Yaani mtu anatafuta jambo alafu unasema haikosi.
haikose tu because huyu mtu kuna plurality yenye anasaidianga hii Kenya, kuna venye anasaidianga because yeye akikuja tu huku Kenya tuambie, aambie tu hao watu wake huu mtu tosha, ni hivyo.
True.
Hata sisi tumerudi, lakini nao tena Mkikuyu, wachana niwamwambie Mkikuyu mwenyewe, huyu mzee ndio anaweza rudi akuja tu support, lakini tusimsahau because kuna vitu mob ametufanyia, lakini tumeishi kumtusi.
Lakini okay, kwa ufupi tu hii nchi iliwachwa kwa mikono ya Mjaluo na Mjaluo akakuwa mzuri, akasema siwezi ongoza kama ndugu yangu Mkikuyu ako ndani ambaye ni former president Uhuru Muigai Kenyatta na not Uhuru, Jomo Kenyatta in that time. Baada ya Jomo Kenyatta kutoka na akapewa na akamrudisha kwa heshima ile ulikuwa ndani, tumeona unatosha kuweka pale kama pole
Kama nini the president
kama president of Kenya, lakini baadaye nani akakuja, Kenyatta akakuja akamgeuka. Hauoni hiyo ndio laani inawakula kama watu wa Mount Kenya?
Ah, siwezi sema hiyo ni laana because hii Kenya hata wewe unajuanga siasa venye inaendanga. The day venye nimefuatilia history ya I could be young, I could be young, lakini venye nimefuatilia history ya Kenyatta na Odinga, mi kitu yenye nimesikia kuna venye Odinga kuna mambo walikuwa wamekosaniana mambo za mashamba because do you know Kenyatta kuna venye alikuwa anapenda mambo ya mashamba na akaambia Odinga kuna venye unaweza kuja unyakue mashamba, si ndio?
Yes.
Wewe unyakue shamba ukuwe nazo ndio tuweze kujisaidia, lakini Odinga kuna venye yeye alikataa. Na alafu the same way unaweza pata Kenyatta alikuwa anaenda huko kwao anachapwa na mayai. Vitu kama hizo ndio zilianzanga hiyo wakati, ndio unapata ile enemy iko sasa ya Mkikuyu na Mjaluo. Sasa kutoka hapo hivyo ndio imeishi kuiva.
Na una lipi la kusema kuzungumzia kuhusiana na hiyo uchaguzi mpya wa Kindiki kama deputy president?
Na mimi ndasema hiyo kitu haijanibamba.
But he's one of the son of Mount.
Is the one of Mount Kenya, but kuna venye haitubambi, acha tuongee the reality ya ukweli, because saizi ukiangalia Kindiki reality yake saizi huwezi linganisha na Gachagua. Juu hadi wewe mwenyewe uangalie tu Gachagua ile plurality yenye alikuwa nayo, is a person who can influence people. Hata wewe mwenyewe ulijionea, ni mtu alikuwa anaweza kuleta, but Kindiki does not have anything kumobilize watu wakuje through. Hiyo ndio tu kitu yenye inafanya, because hata kuna debate ilikuwa ngozi inaendango, sijuangi kama unafuatilianga hizi local channel, kuna venye inakuango hii like Inooro on Sunday, ukiafuatilia vitu kaa hizo, kuna venye Gachagua he was the plurality kwa hizo vitu za debate, but wakienda na Kindiki, Kindiki alikuwa defeated kwa hizo vitu because Kindiki cannot speak that thing.
Yes, yeah, okay. What do you think about if the now Kindiki akiprofiwa na bunge akuwe deputy, then akuja Mount Kenya kwa hii issue of maendeleo, utamkaribisha?
Saizi mi kitu yenye iko, tutakuja tu tufunikwe macho, hiyo ni kawaida hizi Mkenya, tutafunikwa macho tudanganywe ati kuna penye nani atakuja tujengee barabara na hakuna kitu kaa hiyo, because ujue Gachagua kutolewa ni venye alianza kuongelea hiyo mambo ya hiyo barabara. There is one road called Mau Mau Road, na hiyo ndio imeishi kuumiza watu wa the bypass of Mau Mau Road. Hiyo ndio bypass ya kwetu Central, ilikuwa inafaa ishikanishe Murang'a, Nyeri and Nakuru. Hiyo ndio sasa imeumiza watu wa Central zaidi because Gachagua spoke for that thing. Na kitu ingine ilikuwa inaitwa one vote one man. Hizo ndio vitu zenye ziliuma, ndio unaona Gachagua ametemwa nje, and the way Kindiki akitry kuongea vitu kaa hizo atatemwa the same way it will be done that way.
Yes.
Ndio unaona sisi watu wa Central tutapata maendeleo.
But what do you think about vile Gachagua alikuwa akiendeza kazi zake kama deputy president? Do you think alikuwa ana present the whole country?
I could say the charity start at home. Hata alienda Kisumu akaambia watu, mtu anza kujenga na kwako nyumbani, anza kujenga kwako nyumbani kwanza, ndio ukuje sasa huku juu. Gachagua started at home but you did not give him a time akuje amalizie. Ndio unasikianga charity start at home kwanza, ndio ujenge kwenyu nyumbani, alafu ndio ukuje huku juu sasa. Kenye kwako kwa nyumba hakuna, kwanza peleka, ndio ukuje sasa huku juu.
Yes. But sasa wanamjaji sana na maongezi yake kwamba ana kama amesahau yeye ni kiongozi wa nchi, amefeel like ni kama ana present maeneo anayotoka tu mlima peke yake. Maana katika speech zake zote ni issue of shares, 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 shares.
Because hii mambo ya shares hata mimi nimekuja kuiona, hata imeongelewa. Ukiangalia kina Mudavadi hata walikuwa juu ya hiyo meza, Mudavadi, Wetangula, huyu ni wa Mombasa, huyu nini speaker huyu wa Senate, huyo Kingi, kuna venye waliketi chini wote wakaongea.
King. Yes, King.
Kuna vitu fulani mimi nafaa nikuwe niko nayo juu ya meza, because ukiangalia kama speaker huyu wa bunge huyu wa nini nito
Na, Weta. Yes.
Wetangula, yeye aliongelea akasema mimi nataka speaker, alafu ma DVD akaongelea mimi akasema mimi nataka prime minister, because as we did not have a thing, tukasema let us tuongelee hii kitu ya nini ndio tukue nayo mostly pale, because we tuliekelea kura nyingi, hata hiyo hata nyuma watu kura tuliekelea mob. Kuna venye ndio unaona ndio huyu mtu alikuwa anaongea mambo ya shares, alikuwa anajaribu kutetea ndio hii kitu ionekane there is a plurality, kama mtu wa Central anaweza sikika pale. Saizi mtu wa Central asikiki, na ni ukweli. Ndio unaona tunafukuzwa nje na hii mambo ya shares.
What do you think about the future politics of Mount Kenya?
The future politics penye inaelekea ni kama inapotelea juu saizi sasa Ruto ameamua kutuangamiza, because kuna wakati alikuwa amejaribu kutuletea Ndindi Nyoro akuja angamize Gachagua, but hiyo ilimshinda. That day kuna day alikuwa amejaribu kugawanyisha, sasa he stopped kutumia hii mambo, hakuwa anatumia hii mambo ya Meru. Kuna venye sasa alikuwa anataka agawanyishe wale the original Kikuyus, alikuwa anataka agawanyishe Murang'a and Nyeri and Kiambu and Nakuru, but hiyo ilimshinda because aliona this calculated move that I'm using I could not use, because watu waliita Kindiki nani walimuita home, wale wazee wa home walimuita wakamuongelesha, wakamwambia ni high time usiharibiwe saizi siasa yako, usiende uharibiwe siasa yako mostly. Ukienda kuharibiwa hii kitu si Ndio unaona na yeye Kindiki ni kama ameamua kutumika hivyo sasa. Ndio nakuambia siasa ya nini ya Central penye inaelekea tu, tutakuwa mbali kama tutarudi pale. Kama si hawa vijana wenye wako home saizi, hawa MPs waanze kujijenga, tutaharibika. Tukianza kutumiwa na huyu Kimani, because Kimani even yeye nimeona anatumika vibaya. Kimani Ichung'wah anatumika vibaya na ndio atafanya politics ya Central isiyosikika.
You just mean that the same thing happened to Gachagua because of Gachagua alitumika sana kwa kudhalilisha familia ya Mama Ngina, especially na former President Uhuru Muigai Kenyatta. You just mean the same thing happened to Gachagua today can happen to Ichung'wah.
Yes, hiyo kitu itamfanyikia. That thing is going to happen the same way, the same. Unaona anatumiwa kabisa kufukuza Gachagua, but na yeye ajui. Ndio nimemwambia think twice when the deal is good, because kuna kitu yenye inakuja behind the scene na ajui. The same way Gachagua alitumiwa mpaka mbuzi zikaenda zikaibiwa kwa shamba ya kina Ngina Kenyatta. Kina Uhuru hakuongeanga hiyo wakati. The same way Subaru zimeenda kwa kuchukua mtoto wa Uhuru. Hiyo siku huyu mtoto alikuwa anashinda kitu si Uhuru. Sisi tunaona ni mtu wa maana akimtusi. But hakuwa na yeye anajua nyuma ya hema ni nini inafanyika. Hivyo ndio naambia tu Kimani, think twice when the deal is good. And scratch your back ujue ni nini inaendelea. Because hata hao MPs wenye unatumiwa hivyo, hao wenye wa huku kando watakuja wakuruke.
What is the plan? What is the plan of the what is the people of Mount Kenya plan in 2027 to kurudisha at least imani ya kisiasa katika generation yao ama jamii yao?
Generation yetu sasa ni akina Ndindi Nyoro, tuanze kuona wameanza kuamuka. If they start akina Peter Kenneth waanze kusikizana. Hii mambo ya kutengana venye saizi wanatengana, hiyo kitu sipo. Waanze tu kusikizana wote because the ground saizi iko kitu moja. They follow the ground the way it says. Because the ground is saying Gachagua, follow the ground now. Wachana kufuata huyu mtu mwenye anaitwa MP because wachana kufuata huyu mtu mwenye anaitwa Ruto saizi. Because Ruto saizi hakuna penye atakuja kusaidia on the ground hiyo day ikifika. Because hiyo day utakuja uanguke. Ni kitu yenye ndawaambia, sikizeni hii ground na mshikane. Because where Gachagua is going, mi naona is going to be a big position leader.
Which position hili na kisheria Kikenya hauruhusi ku own any office.
I know hauruhusiwi kuona any office, but he has a plurality of speaking, kuongea.
So but anaenda kukua kama nani, someone like baba yao he never talk,
Baba, anaongeanga, he normally speaks.
but he's not leader for anywhere.
He's not leader of anything, but this guy is going to be a leader of Central, a key maker of Central. Do you get that clear?
So okay, maybe watu wanaweza kuwa wanajiuliza, but ni vizuri wewe mwenyewe uko hapa kama Mount Kenya people ambao mpresent katika media. In Mount Kenya today I have talk, tukiongea tuko na Uhuru Muigai Kenyatta is still alive, baada ya kuwa uhai, na nini tuwezi kuwa na two kingpin.
He's still alive.
For on your opinion, in Mount Kenya ni nani wa kingpin?
Do you know, let me tell you a true, is Uhuru, but do you know there is a meeting being going made through?
I don't know, you can tell us.
There is a meet.
People need to know.
There is a meeting because Wangoko, I don't know if you know Wangoko. Wangoko he has a meeting that is going to be led in Nyeri. Yeah. Na hapo ndo hatujajua who is going to be the king. But I think it will be Gachagua because hapo hivyo ndio itakuwa everybody, but meeting yenyewe hatujui ni ya lini.
You think personal, from your heart, Gachagua anaweza aminika kwa cheo yoyote? Maana tumemwona yeye ni mtu wa kutumika tu.
Saizi penye Gachagua amefika, he has learned his lesson. Mi naona hata he has learned his lesson.
Watu wengi wanaweza feel like Mount Kenya ni watu wa kusahau because the same person ambaye tunaongelea leo hii ambaye amekuwa impeached, wache tumuite former deputy president Rigathi Gachagua, the same person alikuja Mount Kenya akasema any person, any youth called Kamau Njoro is a Mungiki, and today he came anataka huruma yenyu.
Gachagua.
How do you feel?
I think I could not say kuna penye unasemanga let me forgive this guy and continue the journey. Nisahau na ile
But you can forgive, but unaweza sahau.
to forget is so hard because even Ruto there's something did to us and we forgotten it. Do you remember what he did to us in Molo?
You know, 27 to 2020, 24/7, there's so many things happen, but sasa hatuna ushahidi wa kumhusisha naye.
The same way Gachagua tuna ile ushahidi, ndio unasikianga tunasemanga let it go, let it go, wachana na ya nyuma tuisahau, tuendelee na ya mbele, na hiyo ndio kitu yenye iko.
But sasa inakuwaje? Alisema anawekea mzee mitego na mitego ndio tunaona zimeshika vidole zake mpaka nimeona amekuwa mgonjwa.
Mimi na history yenye nimesoma ya mzee starting in KANU, mzee tu akiingia hivi, hata useme umeweka nini gani, mzee ni lazima kuharibika.
Sasa Wengi wanasema is the longest president in this country. From 1992 is a president from her today.
I could not say he's a president. Ye kitu yenye he has not been a president.
He served. This guy
Let us speak the truth. He has not been a president.
But he's a control state.
He has been a position.
The control state.
Let me speak the truth the way it is.
Yes, yes,
Kitu yenye iko mostly huyu mzee ameishi kuingia ndio, but he normally uses his shares kando. Kuna venye he normally wants. But akiingia tu pale hivyo in KANU, because that day I think I was
Can I ask you one thing? Even today, Gachagua is a president. Today. Do you think he can work without Raila?
It cannot happen because Raila, I don't know what he normally use, because there's something I've come to regret here because I've seen in three government, it's not three, it was four.
Why? Yeah. Fine. Let us say, okay, not Kenyatta.
Kenyatta, Ah no, Moi.
Just start from Moi, Kibaki, Uhuru.
Those are four.
Yeah.
You have seen starting in Moi, he entered KANU D, KANU ikaisha hivyo. Here and here now he came with nusu mkate.
Yes.
And under this nusu mkate, many things happened bad.
True. Even today, President Ruto, he lost the job like a minister because of
Yes, all right. The same way now we are in the government of Kenyatta, the same way this president we have alitumika, alikuwa anatumika vibaya juu Jubilee ilikuja ikapasuka. That day we had Kieleweke and Tangatanga, hapo ndio ilikuja ikapasuka because of Raila entering inside.
Yes. My director, can you confirm kama nini iko sawa? Na count?
The same way saizi tumekuja tumeingia tena kwa hii government of Kenya Kwanza, and Raila normally called it Kenya Kuisha,
Yes, nice Kenya Survivor.
but now
Sasa hii sasa inaitwa Kenya Survivor.
But now he's surviving with it and he has a shares, many shares than those people who put in the shares there.
And three quarter of shares in Kenya Kwanza for now.
Yes,
And he never buy, he borrow.
and he entered that way.
Yes.
Let me tell you the way. This mzee, there's something he normally used to enter there. Is that way you are seeing Gachagua is good.
So like a youth, hii siasa ya Kenya inakupa picha gani?
Mi kitu yenye inanipatia ni kama this number two person kuna venye atakangi hii kitu because oh, kama angekuwa anaipenda kuna venye angekuwa ameshaingia tayari, because in two it was in Kibaki hapo hivyo ukiangalia Kibaki alikuja akaapishwa na yeye akaitikia akasema tosha, na hiyo kitu ilikuwa yake mosi venye ni I normally hear the history.
Really? 1992. Do you think like Raila akiamua atakuwa president like inaweza kosa?
Haiwezi kosa because kama hiyo day ilikuwa one against two au one against forty what, na alipita, alikuwa amepita, lakini hiyo moja ndio ilikuja ikamgeuka because yeye alirushwa kwa mfuko na akaitikia. Raila something akiitaka this thing anaweza ingia, but Raila is just a blogger. Hiyo ndio kitu yenye nimekaa kulearn in this years. If you are not a blogger, you will not survive alone, but if you are a blogger, you are going to survive this. The same way to Ruto, he was a blogger in those days, youth of Congo.
So, some people says that Raila ndiye ako na title deed ya Kenya. Sijui kama ni kweli kulingana na maoni yako unaona.
That is alive.
That's why ana survive in every government because huwezi enda kuchukua loan without title deed ya nchi. So wewe huwezi agree kama ni ukweli.
Hiyo sio kweli because that is not a reality, because kitu yenye mimi nitaongea, naona to borrow money from outside of the country, hiyo ni priority ya president kwenda kuomba, si lazima nani akuwe.
What do you think? Yes.
Because venye iko, hata wewe mwenyewe nikikuja kukuomba, si lazima ati rafiki yangu akue, ati mke wangu ajue.
Ama mke wako ajue. Yes.
Hiyo ndio kitu yenye iko.
It's a private secret.
That is a private thing kutoka kitambo. Even hata sisi, tebu let me tell you true. Do you remember kuna wakati Kenya ilikuwa inakopeshana?
I don't know in which year. Yani in which government?
Ni government of Kenyatta. Kenyatta, the late Kenyatta. Hiyo wakati Kenya we are so rich. Tulikuwa hata tunakopeshana nje nje. Na hiyo day hakuna ati mwenye alikuwa ati anasign ndio ati nini iende. Odinga Odinga hakuwa ati anashughulika tena vitu hizo. Ndio nakwambia Raila does not have a title.
Okay. Kibaki hayuko, Uhuru hayuko tena kwa siasa, Gachagua ndio huyo hayuko kwa hii siasa. Mountain, your future iko kwa nani?
Our future we could say
Just face it.
iko kwa nani saizi? Ndindi Nyoro, because we have many people those who are there now. Akina Lee Kinyanjui, could not, siwezi hesabu Kimani because, but I think he will be he is just our person, but what he's doing now
It's your son, your son. Do you think like in your mind like Ichung'wah is a real Kikuyu or how do you think about this guy?
because I want to This guy, I cannot say something more about him because what if you are in that, because ukiwa kwa ile chamber, what you have been passing through, sijui kama nyinyi mnapitianga kenye sisi tumepitia.
What is done?
Ukiwa kwa ile chamber hufai kutoka nje ukuje uanze kuumiza watu wako, kusaliti vitu kaa hizo.
Tukirudi nyuma kidogo, wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta, Kang'ata, yes, called Kang'ata. That time, I feel like that time, like that time I think is alikuwa senator
Kang'ata wa barua. Yes, he was a senator.
and Uhuru alikuwa amemwamini at the same time.
He is his PA.
I don't know. Kang'ata in that time is, I think is a senator na maybe alikuwa amemweka katika nafasi fulani hivi nzuri, but alifika mahali akaambia Uhuru, "Ground imekataa." That is called Kang'ata wa barua."
Yes.
Akamwandikia barua akamwambia hichi kitu ndio umetuletea, ground imekataa. Down now that time he focused with the Ruto. What about Gachagua? What about Ichung'wah to write a barua apelekee Ruto amwambie, "My friend, ground imekataa, without Gachagua will never survive"?
Okay, even if he does that way, kuna venye, let me say the truth, because this person of Central, I don't think ni nini tuliekea mostly, kuna utasahau, we will just say let it forgotten. But let me tell you a truth, Kimani Ichung'wah, what has did to the people, as a person of a Central, and I'm not lying, there could not be lying. What he has done to us, this thing was not good. Because Kimani Ichung'wah has sold the whole Central. Even if you say you will take that, hata kama atapeleka hiyo barua, hakuna kitu itafanyika. Because Kimani Ichung'wah ameonyeshana his true colors on the ground. Even hata kama unatuambianga watu wengine sijui nini, they are bad. Let me tell you the truth with Kenyatta, what something ilikuja ikafanya apendwe. Do you remember the day Kikuyu have been, tulikuwa tunauliwa mostly? Hizo ndio vitu zenye Uhuru alikuja akasema we are not going to die as people of the Central, na sitaona watu wangu wakikufa. Ndio akachukua vitu kaa hizo, ndio akaenda akachukua vijana and we went to do a revenge. Hiyo ndio vitu zenye zilikuja zikafanya.
So hawa vijana ni wana
I could not, siwezi patiana reality, but mi najua Uhuru did something akaenda akatufanyia revenge.
Which is true, Uhuru revenge to Kalenjin.
Yes, that is a true thing. I could not lie.
In which year maybe you can just specific.
I think it was in 2007 there that day. Hapo ndio ilikuja ikakuwa hivyo. The same way ndio unaona Gachagua started taking that route. But Kimani Ichung'wah, what he's doing is just selling us to another tribe. And something, if you eat that blood and if you drink the blood of the ukikula tule blood ya wazee, wewe umeshakuwa mtu to the Ngema community, hufai kufanya kitu yoyote. Because the Ngema community inafai uishikilie as a person. Ndio unaona Gachagua came back na akarealize what he did was bad thing.
But Kimani Ichung'wah even to come back now, let me tell you something, nobody is going to like him in Kikuyu.
What about Chairman Mr. Njenga, Maina Njenga?
Maina Njenga,
Value yake katika
Maina Njenga does not have a value now. Maina Njenga is just a person because asitumiki vile he has a, now he normally on.
But naona vijana wanampenda, namuona pale kotini watu wanajaa.
Ni ukweli vijana wanampenda, but his plurality in the ground there is no, yeye ni ule tu mwenye anaambiwa nataka tu vijana kadhaa pahali, wewe nifanyie tu hii.
Mtu wazee hawajamuaccept, ni wa vijana tu, lakini wazee hawajamuaccept.
Wazee wamemkataa because hata ukiangalia kuna wakati wazee walikuwa wanataka, sijui unaongea mambo ya Kindiki, lakini kuna huyu nani anaitwaje, who was the speaker of bunge alikuwa wakati wa Uhuru,
Okay, yeah, so watu watajua.
because Muigai
Not Muigai, but si saizi ako kwa serikali.
Saizi is in government, kuna share amepatiwa, but kuna venye kitu yenye ilifanyanga apatiwe because he was priority to the central, because yeye ndo alikuwa anafaa akuwe, but Uhuru did never spoke that thing. Yeye ndo alikuwa anafaa akuwe the kingmaker of central. Na wagu na wagu wagu na wagu, I don't think you are getting that.
Yeah, I think, yeah, audience you can get because we are African flag and Mtembei is a popular TV so that people can understand.
Wagu na wagu, those days ilisemekana hao ndo wamekubali huyu msee God of Kirinyaga. I think, do you know, we normally as we go
I remember that time that guy we are talking about alienda kwa msitu, alikuwa ni kama yeye ndiye anawekwa pale kama kuchukua urithi kwa Uhuru Kenyatta kama kingpin, mtu sijui lazima ende msitu, do one two three.
Awinde.
Yes, and so many things, but sijui kulienda aje, sijui kama kwenye unajua Kikuyu sisi huwezi rithi mtu, huwezi rithi bibi ya mtu kama mzee wake ako uhai. So sijui kwa nini walikuwa wanataka kurithi Uhuru na Uhuru bado. Uhuru, even Uhuru is a retired president, is a still kingpin. Bado ako na bargaining.
Now let me, it does not have a bargaining now because as unaona ukitoka on the chair kwa ile kiti, if si unaona kama Kibaki the way he did, alitoka kwa kiti, if kama angekuwa anatoka kwa hiyo kiti na aendelee kukaa pale, aendelee kuwa the kingmaker, angepatia Uhuru. But unakwanga utoke kwa hiyo kiti, ukitoka kwa hiyo kiti unapatia the next person. But Uhuru nimeona ni kama ikatalilia, bado hajataka kupatiana,
Kwaje hiyo?
hajakataa, hajataka kupatiana, but ndio tunataka tujue ile plurality hiyo mkutano yenye inaenda ni nani atapatiwa, ndio tujue who is going to be the kingmaker. But everybody in Central atakuwa pale, the whole leaders of the Central, they are going to be there, ndio tujue ni nani. But in the future coming, wenye tunaona wanakuja ni akina Ndindi Nyoro na akina wama nani Kang'ata, the same is coming through, na kuna the same huyu hapa hivi Kiambu Kang'ombe, but he's doing bad things, but he's coming to be as a mafia.
Okay, what do you think about hii kunyamaza kwa Ndindi Nyoro?
Ndindi Nyoro kunyamaza kwake ni kuangalia the plurality ya siasa ya mbele penye anaenda, because he has a target for coming to stand up president.
In which year?
Tutakuwa tumekaka because I think after hii siasa yenye tunaenda, Gachagua kuna penye anakuja through because atakuwa ameshaanza naona akianza kubargain power.
Okay, in 2027 like jamii Mount Kenya, unaenda kusupport nani?
Sisi bado hatujajua,
You're so confused.
we are so confused, but now yenye tu watu wetu watakuja kwa kimoja, but hata tunaweza simamisha our own person. Let us speak the truth. Hata kama tutakuwa ni ngumu kurudi, let us try our best.
It doesn't matter in which number you can get, but you can try.
Yes, we try our best to
But yeah, what I know, you have a lot of number. Unahitaji tu kadogo. Sometimes people, niliona watu wengi wanasema za ndani zinasema kwamba 2027 choice ya Mkikuyu ni Musalia Mudavadi. What do you think about this?
As hapana, sisi hatujaongea kitu kaa hiyo as a center.
There's some mountain I meet with her, so I can tell you they are talking about this. Musalia is a good person. Is a person if the, akishiba ni hivyo.
And what I know Kikuyu, so long as you are protect, una protect biashara yake, hauingilii mambo yake, akinyakua kashamba pale usimuulize, hana shida na wewe. It doesn't matter who is the president. I think what I know, Kikuyu hawananga shida ni nani ni president, but wanakuanga na shida kama utahakikisha usalama ya mali yao.
Kama utawalindia. By the way, that is a priority, hiyo ni kitu ya ukweli. But let me tell you a truth. Musalia, to keep him there as a central, because nimekuja nikaona watu wa huku nje mostly venye they are speaking, they wonder, wanataka tu mtu wetu just to be there.
They have some the other guy called Professor Fred Ogola. Sijui kama umeweza kumsikia, but Fred Ogola amekuwa sana ni choice ya Wakikuyu, wanasema ni wewe ndiye tunataka because that guy even hata kama ni Mjaluo ako na vision ya kupeleka nchi mbele, na pia tunaona ni mtu anaelewa hesabu ya maendeleo ya nchi na Wakikuyu naona ni kama anaweza kuwa ni suluhisho kwa if it is not Musalia. Wengi wanasema kama si Musalia ni Professor Fred Ogola.
I could not say something because I've not heard about him spoken, watu wakimwongelea in Central. Mimi kitu yenye iko in Central, let me, because I come from there, ni kitu yenye ndaongelea in my home ground. They want just a person that is going to protect them, because kama unakumbuka kuna wakati majani chai imepotea, haikuwa inauzwa, gadamia hazikuwa zinaenda through, those our roads have not been made. Ndio unasikia in our central tunataka tu just our own person to be there.
But what